Jambo na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatano Machi 30 mwaka 2022. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema kuteka kutoka katika visima vya wokovu. Neno la msingi linatoka katika Isaya 12 mstari wa 3, nalo linasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Nilishafanya uamuzi wa mwisho akilini mwangu miaka mingi iliyopita, wakati nikiwa bado mwanafunzi, kwamba wakati wote nitakuwa mwenye furaha. Nilitambua mapema sana kutoka kwenye neno kwamba hakuna mtu aliyetumwa kunifanya mwenye furaha, kwa sababu Yesu tayari alikwisha maliza yote yaliyohitajika kunipa mimi furaha isiyoneneka na kujaa utukufu. Nina raha na furaha rohoni mwangu. Kwa hiyo wakati wote furahia kuhusu mambo ya Mungu. Usisubiri mtu mwingine aje kukufanya mwenye furaha. Baada ya kupokea wokovu, furaha inatoka ndani yako, rohoni mwako. Biblia inasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Rejea Isaya sura 12 mstari wa 3. Kufurahi ni hali ya akili na ufahamu wako, na ni moja ya matunda ya furaha. Kisha una matunda mengine ya furaha: kucheka, kupiga kelele za shangwe, kuimba na kucheza. Na ulijua kuwa kutoa ni moja ya matunda ya furaha? Unapokuwa umejaa furaha, unatoa. Umeshawahi kutambua kwamba wakati mtu anapokuwa anaomba kitu, wakati ukiwa umejaa furaha, mara nyingi majibu yako huwa ndio. Inakuwa nadra sana kukataa tu au kutokubali kitu ulichopewa au kupendekezewa au kuwaambia watu hapana. Ni vile vile tunapokuwa tumejawa furaha katika uwepo wa Bwana, huna haja ya kuomba kitu chochote. Cha muhimu wakati huo ni kwamba kuna haja katika moyo wako. Unapodhihirisha furaha, unapewa zile haja zako. Biblia inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Rejea Zaburi ya 37 mstari wa 4. Ni moja ya mambo ambayo sifa na kuabudu kunayafanya yafanyike kwa ajili yako. Usikose ibada za sifa na kuabudu kanisani, ni za muhimu sana. Utakuta kwamba orodha ya maombi yako inapungua. Hutakuwa na haja ya kuombea vitu vingi. Unapofurahi mwenyewe katika Bwana, atakupa haja na dua za siri za moyo wako. Maungamo. Wakati wote nakuwa nimechangamka na niliyejawa na sifa, nikijua kwamba nikiwa na furaha ndani ya Bwana atanipa haja zote za moyo wangu na dua zangu za siri za moyo wangu. Maisha yangu ni furushi lililojaa furaha na kufurahi. Furaha ya Bwana ndani ya moyo wangu ni nguvu zangu, na kwa furaha hiyo ninachota ubora, ufanisi, ushindi, mafanikio, amani, ustawi, afya na baraka nyingine kutoka katika vilindi vya ndani vya roho yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi basi tunayapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Neno linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Na pia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22, neno linasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, Basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.